Bwana Tuzo, una watoto wako wawili wote wanasoma shule. Alafu mwanafunzi wa kwanza amepewa tuzo ya mwanafunzi bora darasani. Alafu mtoto wa pili kapewa tuzo ya mwanasarakasi bora darasani. Yupi mtoto gani utaanza kulia hapo? Kati ya aliopewa tuzo mwanafunzi bora darasani na huyo aliopewa tuzo ya kuwa mwanasarakasi bora darasani. Yupi utaanza kulia, yupi utafurahi hapo?
Lakini wote si wamefanya vizuri?
Ah, we mnuka sarakasi.
Ndio, sikafanya vizuri.
Ah, we mnuka sarakasi kama vizuri mnuka sarakasi anaruka kwenye mabenchi. Huyo ndo maana ukimwambia bwana, kati ya kipindi cha masomo na kipindi cha mapumziko chagua wapi? Mtu anachagua mapumziko, ndo watoto wa Mudi sasa. Nimekwambia bwana Tuzo, biashara ya kilimilimi mdomo mdomo tushafunga sasa. Tunakuja kumalizia pilau letu kwa Mkapa Jumamosi hapa. Na ndio maana niwaambia mashabiki wa Yanga, wakisikia tiketi zimeanza kuuzwa leo Jumatatu, kata tiketi kwa wingi hapa kwa Mkapa, si mamunu nda. Nikiwa kama zote Tanzania, Yanga wale ligi ya mabingwa ambayo ipo muda wote kaka. Hii ndio pira winome pira uyangasile kaka.
Shuk.
Kwa hiyo itakuwa na toto la Mudi lenyewe lifungiwe hapa lisichezeshe bila mashabiki. Maana mimi naona Jumapili mauaji halaiki atakao kuja kutokea viti jamani, viti jamani, uwanja huu jamani, viti jamani. Wale watoto wa Mudi katika watu wenye vurugu duniani, watoto wa Mudi nashangata aha. Alafu wale kafu wale nalo nao watoto wa Mudi. Unakumbuka mwaka majuzi tu hapa juu bwana Tuzo juu tu.
Kafu ni?
Watoto wa Mudi wale.